Karibu sana kwa historia yetu ya leo. Leo tunarudia mumane début 1940. En 1940 45 pale kulikuwa na vita. Nikizani ilikuwa deuxième guerre mondiale. Ilikuwa terrible. Watu walikuwa nakufa grave. Alors à l'époque, moi le côté kule ya Europe, Germanie contre le reste du monde, balikuwa na gombana, balikuwa na gombana. Mpaka y avait des gens balikuwa na waua, banakamata, unaona banabeba watu, surtout banaume wengine banaenda, wengine banabeba ku prison, wengine banabaua batarudiaka. Donc kulikuwa vitu vilikuwa catastrophique. Alors, ile ni mwele mane. Toke sa mwele mane twende 30 ans après. Mu mane 1973 ou bien 1973, mwele mane pale mu pays ya New York, tunaenda sa États-Unis, mu ville ya Brooklyn. Alors, kulikuwa na chapelle mwevi ya bakatolike ilikuwa ilishakuwa délaissée. Alors, congrégation ikaji rassembler kasema no, hapa tukamate padiri fulani aende kwa ile paroisse ailamushe, batu wanze kwanza tena nasalia pale na kazi iendelee kama normal. Bakachagula nani c'est pasteur, bakachagula padiri umoya bakamtuma kule. Unako ma mission moya hivi unaangalia kwa nasema mama maraba hii mutation mimi napata moya hii. Juu kule kwa walimtuma maana ni kanisa walisaliamo zamani, kanisa shauta na mpaka makaro hivi kasema makaro kushauta mamayani, maeskalier hivi juu ingie mukanisa kushauta mamayani, bitu bisharibika, il faut bana irénover. Na bakamwambia mwa hii Noël ya le 25 décembre iko nakuya, il faut batu basali pale. Na balimtuma pale 3 semaines avant, moi le mois de décembre, maki alienda avant début du mois de décembre. Kazi ilikuwa ya mingi sana, il fallait kufanya pale, mais akasema ni kazi, acha niende. Akaenda. Sasa alienda akafika kule avec l'aide ya Bakristo bengine Bakatoliki balikuwa mwa ile milieu, na ilikuwa ni kanisa yenye iko karibu yao, bakafurahi sana kuvenir ya ule padiri, bakasema ah, acha tumsaidie. Bakristo balikia ba trop ba trop ba trop ba trop, bakaanza fanya kazi, bakaanza ma rénovation rénovation, bakaanza kurénover ile place, kutosha mamayani, kufanya sijui nini, kupanguza ya kupanguza, kupakala marangi, kuchanger vya kuchanger, kuchanger sijui ma toiture nini. Kazi iliendelea iliendelea. Ah, batu walijituma, batu kabisa walivene, batu ba volontaire balikuya, kazi ikaenda. Batu wakisema waungane mkono, ah, l'union fait la force. Padiri akaanza pata motivation, akasema hii Noël mwa hii tunaingia ndani na tutasali hapa kabisa, vitu vitakuwa bien. Taa ya Mungu inakuwa bien. Na shetani akisema ingie mu vyako hivi, unaikala mpaka hapo unasema Mungu wangu, bini ni hivi. Bwana, ilifika tu le 19 décembre hivi, mvula mwa hivi ilikuya, mvula yenye haistope, mvula ilifaa 2 jours iko nanyesha. Mvula ilinyesha, ilinyesha, ilinyesha 2 jours bila kustope. Sasa mvula iko nanyesha, ndio bakia kutana kumbi hapa mbele mule mukanisa, huku mbele kwa altare kwa padri anashimamaka nyuma ku plafond, kumbe huko kwenye kulikuwa na toboka. Sasa ile kutoboka inaloanishe partie yote ya pale mukwen hivi ya kibambazi na kushuka pako pako, unaangalia gisi analeta ile mamai ma humidité, kuna fana kwa mubaya kwa uchafu. Kisha na couleur ilikuwa pale, balikuwa bashatia hii ma couleur wanatiaka na ile wanatia mbele batie couleur, kisha ilikuwa ya mweupe, bikafana vya mubaya sana sana sana. Padri aliangalia tu akasema, ah, basi tulikuwa tushapima, on a fait ce que nous pouvons, mais iko saa habitiki. Akaambia tu Bakristo, ewa shote tunaona courage tulikuwa tushajipatia, mais mwa hii état hakuna kisi tunezi célébrer messe ya le 25 décembre hapa. Twende turudie kwa manyumba na mvula ndio haipendi kuisha. Leo hii inaisha sasa le 21, donc il faut 2 jours. Mais ona nani vitu vinatuachia. Bakristo bakarudia bakaya tu, ah basi hakuna tena ya kufanya. Kila mtu akarudia nyumba. Noël ya année prochaine tutakia basi tusali. Kila mtu akarudia. Alors, sasa mvula ilimaliza kunyesha, neige nao ikaingia, neige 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 moya grave. Alors, sasa Bakristo wanarudia, padri na akafunga vya kufunga, kajirasile kila kitu kwa mzuri, akatoka sasa pale akaingia mgari yake juu arudie kwake. Anaingia mgari iko naenda iko naenda naenda, munjia kutoka kukanisa na kufika kwake, Akakutana kufasi mwa hivi akukukwa soko me batu washatia ka marché mwa hivi kakuuzisha ma œuvre d'art. Batu wa Bukavu unaanza kunatoka pale ku residence wanaonyesha masanamu manini vya vile. Batu wa Goma pale ku rond-point BDGL ile masanamu kusema donc ma œuvre d'art za vile. Akasema ah, acha niangalie mimi naona hapa kuna vitu mwa bien. So na bapadiri wanakuwa mo ka culture mwa hivyo saka kizungu nini. Wanapenda vitu vya vile. Kuko mtu mushie hapa mwako nafuata hii video, haya hata uza hata œuvre d'art moja. Haya juzi hata sanamu. Kwa hii ni ife nini? Kwa watu wengine wakiona vya vile bavipite yako. Binyo unaweza angalia unasema shi, mbona hivi mara bila maana? Yeye anasema hii sasa ndio nikamata ndaitia mnyumba nini? Mwingine atafika mnyumba sasa, nilifika mnyumba fulani mwa vitu kwa sababu ufumu. Haya kwa ufumu. Ni kizungu. Padiri alikuwa pale, padiri akaangalia akasema, ah, no vitu ya bien. Acha kwa nipite hapa niangalie kama kwa kitu ya bien ndezipata. Akaenda akaparke gari, akashuka, akakuya, akaanza zunguruka. Iko naangalia angalia, naangalia angalia, naangalia, naona ah, okay. Alikiangalia hivi kule. Akaangalia kote mwa hivi kunaonyesha mavitu kwa saksi ma rideau vitu ya kushonewa. Akaangalia akaona textuellement rideau ya kabambi yenye inaweza enea pale. Unaona hapa kule kwa altare kwa mvula ilikuwa ishanyeshea, yanaweza tia pale inaenea mwanzo mpaka mwisho na inafunika ile kote, haitaonekana kulikuwa kushanyeshwa na kuko ile maprobleme ya mvula. Akasema hey! Kisha na coincidence iko kwa msalaba, donc ina reflete vitu vya kanisa. Akasema ah, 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 ah. Iko sasa Mungu ndiye aliniambia nishimame hapa. Padiri akaenda pale akafika na akaangalia texture yake, akaangalia prix ilikuwa bien, couleur, bakasikilizana, akatosha franga akalipa. Sasa alilipa vile, padiri akakamata ile nguo yake na ingine ya kuongezea yulu huko saka ka ceinture hivi ita. Donc alikuwa she prepare tu bien, akasema hii inaenda itika hii. Akasema sitaenda tena kunyumba, acha nirudie kwa eglise niipime juu njo niweka nda annoncer sasa Bakristo ke tunapata solution ou non. Nisiende tu naonisha ji wazia vyangu nizani itaenea kumbe haitaenea. Akaacha njia kwenda kwake, akaingia tena mgari, ashauza ile, akageuza akarudia. Sasa narudia hivi munjia juu afike vile kukanisa, akaona ku parking kuko mtu mweko na nguo mama mwe hivi ashakomala, iko ma septantaine. Baridi ja mupiga pale, kumbuka kuko manege. Sheko na nguo ya gari, magari hazikui. Padiri akaenda akasimama pale, akamwambia mama, habari mzuri. Naona kwa soko na nguo ya gari, uko sire gari itapita hapa kweli saa? Akasema baba nanisha kawa hata hapa. Noko na mdirection gani? Akamwambia direction kwa naenda. Akasema ah, kule kwa uko naenda njoo kwangu, lakini sie kama unaweza tika nikupatie lift me twende kwa na wewe kanisa, mimi niko padiri, kuko benda deposer ku kanisa, nikitoka pale mimi narudia na wewe hivi kwa msanda kudeposer juu na njoo kwangu. Yule mama akasema ema, mbona nibakie hapa na hakuna gari itakuya baba na nani twende. Ah, padiri akasema haina problem, ingia mgari. Akaingia mgari, bakaanza njia. Njoo bale, njoo bale, njoo bale, njoo bale mpaka kukanisa. Wanafika kukanisa, padiri akamwambia pardon, ikale kwa padimi, nipange hivi nilikwambia, kisha tutoke. Akasema ule mama akasema mimi sina shida. Kama kwa kitu niko nayo, niko na temps. Si ushanisaidia baba. Ule mama kaenda akakala mkanisa. Tuna ile makanisa ya Katoliki sisi zinakuwa na bimabamba ya mrefu mrefu. Ule mama akaenda akakala kuban pale, akaanza angalia padiri. Padiri akaenda kule mbele, akatosha ile tapi yake, akainyorosha, akaitia, akaangalia ile rideau gisi itaenea na iplace. Ah, ikaenea textuellement gisi alikuwa anaviwaza. Unakuwa ushajiimagine kitu anasema hii na ikaenda ikaenea vile vile. Pastor alifurahi grave. Pastor akakuwa njo wa mara. Akaitia ikapendeza, hakuonekana hata tena kama kuko probleme ile ya maya. Akasema kwanza ile 25 tuna celebrate hapa Noel. Ah, ashafurahi sana. Rudia sasa antambe yule mama, ah, mimi yangu mnataka maliza shatu niite tu Bakristo kisha twende kugeuke vya anaangalia yule mama na kutana yule mama sura isha changer. Yule mama anakuwa sasa anaona kitu inamshtula. Padri akashtuka akasema mama, tuko mkanisa, hii kanisa pale gisi ilikuwa na mabuchafu na nini, mnakuwa na mapepo nini? Nakamata mama. Njoo akauliza yule mama, na yule mama angalikala kule padri kwa mama, est-ce que tout va bien? Njoo yule mama akashimama kwa alikuwa anaikala, akakuya mpaka kule mbele, akaangalia ile rideau, akamwambia papa, hii rideau nitosha wapi? Akamwambia avant nikukutane nilikuwa natoka msoko niliuza hii rideau na njoo mimi nakia nayo. Akamwambia par mégarde kukua ile rideau est-ce que kunaweza kuwa signature ya 3 lettres? Akamwambia zile lettres. Le papa kaenda akaconfirmer padiri, akaangalia ndio zile 3 lettres njoo hizi nde 3.
Akamwambia, ah. Siko taniitikia, lakini mimi naona hii rideau inanikumbusha vya mingi. Hii rideau ni minjo nilishonaka. Nilishonaka ya 30 ans passé. Na nilishonea mu pays ya Europe. Ile wakati tulikuwa muvita, na sasa mimi naona inanikumbusha bwanangu. Ah, padri akasema, ah bon? Akamwambia ndio. Mimi kusu unaniona hapa nilikimbia vita. Na gisi nilikimbia vita, tulikuwa na bwanangu. Hatungepasha toka shiba oli limoya. Saa kutoka bwanangu akaniambia we enda. Une semaine après ndakufata. Malheureusement sie nini ilikiaka fikia nyuma, bwanangu hakunikutanaka tena mwale pays gisi nilienda mu pays ya voisin. Kutoka pale bakakia tubeba na nikakia voyager mpaka gisi nilikia jiretrouver mu Amerique. Mpaka saa hii sieka bwanangu alikufaka, sie kama vitu biko aime. Mimi naona hii, mimi nakumbuka parce que hii ni mimi nilishonaka nilikuwa kwetu. Ule mama akakuwa na emotion basi. Ah, Padri akasema mama yake na mama shangale. Kweli? Akamwambia ndio baba, ndio vile. Akasema sasa tufanye ni kupatia hata uikamata kama hapana. Kwanza gisi mimi naona gisi unaitia pale iko très bien. Uiache hata basi pale quand même itakuwa tena quelque chose ya mzuri na mimi ndaona ilifanya. Iko surtout mkanisa inasaidia kanisa. Padri akasema merci sana. Acha basi niite Wakristo kisha tuanze njia twende. Akasema haina problème. Pasteur akaita Wakristo wale wa MP ba représentant ba communiquer kwa wengine, akamwambia wana tunapata solution. Le 24 tutalala veiller juu le 25 Noël te célébrer hapa. Ah, Bakristo bakafurahi sana, bakasema c'est vrai, bakafurahi grave. Bakatoka pale na ule mama, bakaenda tellement qu'il faisait froid, ikakuwa obligé amufikishe kwa ule mama. Akabeba ule mama akamfikisha, padri kumfikisha ule mama akamwambia bwana padri, hapa mimi naikalaka. Akamwambia mama merci sana na mimi nashukuru. Bakaachana, padri akatoka akaenda. Le 24 ku réveillon, allez. Bakristo bakakuya. Ah, c'était terrible. Bato balikuya vraiment balikia lala beko, banakia célébrer kesho naissance ya Jésus, nini kila kitu iko bien, vitu te biko bien. Baka célébrer, baka célébrer, mais haikukuwaka ya kulala yote. Sana sana pour les catholiques, je pense que banayua, banafele veiller nesifika peut-être kama ni ma 0 heure kuma pays ziko sécurisé, et que jafika ma 0 heure bakishamaliza omba vile ma 1 heure batu banaweza anza tarudia. Alors ilikuwa même chose. Sasa wanafika le temps bakaanza rudia. Sasa wanarudia, padri akabakia pale juu afunge milango, afunge nini. Akona batu te banatoka, batu banatoka, banatoka, wanarudia, wanarudia. Mais sana angalia bien, angalia. Batu te bashatoka mais kuna bakia mtu mmoja pale kukiti anabakia konekala. Akasema huyu bwana ni nini? Kwa sababu peut-être ashasinzia. Kuna kosa, niende tu nimlamusha aende. Akaenda akamfuata, akamgusa, akamwambia papa habari? Akamwambia mzuri. Akamwambia veisha isha huko na ingine kitu en particulier? Akamwambia hapana baba. Akamwambia niko naangalia ile rideau inanikumbusha vya mingi sana. Pastor akasema Mungu wangu, nini na hii rideau? Akasema baba inakukumbusha nini? Akasema hii rideau ni ya bibi yangu, bibi yangu ndio alishonaka hii rideau. Eske inaweza kuwa balistia signature ya jina kule chini ya lettre tatu? Akasema ndio. Akasema ai, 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 hii ni ya bibi yangu na bibi yangu tulipoteanaka, tulikuwa muvita, tulijiseparaka, il fallait ni mkutane, bakatufungaka, bakatubeba. Nilipitia vya mingi mpaka nikakia jiretrouver mwa hii pays, sie kama bibi yangu elle est vivante, kama alikufaka, mais hii ni bibi yangu ndio alishonaka. Ule papa akakuwa hata na emotion na alikuwa shanza zeeka zeeka. Ay, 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 ay. Pasteur akasema baba uko serious? Ananiambia, akamwambia ndio. Akaniambia sasa mimi na exactement bibi yako naye tulikuwa naye, aliona naye hii rideau na akasema vile naiko mwa hii mwingine. Ule papa akamwambia c'est vrai, akasema ndio na mimi nako iko kia nikubebe. Hii réveillon sasa inakuwa sasa extraordinaire. Padri akakamata ule papa akamtia mgari akamubeba mpaka kole mama. Kufika pale wanafungula hivi 30 ans après bibi na bwana wanakutanana, waliachanaka walikuwa ma quarantaine. Ilikuwa retrouvaille mwe viko terrible. Padri alifurahi sana, bibi bwana bakakuwa tena réunis, bakaishi maisha yabo mzuri. Ile le 25 kafikaka kule ku paroisse bakacélébrer byabo mzuri sana. Quelle coïncidence! Bakaishi tena maisha yabo bien mpaka gisi walikia kufa wote, balikuwa kabiko ensemble, bakakufa na buze. Donc Coincidence zingine zinakuwa mu maisha yenye mpaka wewe peke haucomprendre. Padiri nikizana alikalaka yeye peke ya kucomprendre ka hii ni nini inafika. Mais c'était fait na ikareunir mwele mwingine ya Brooklyn, ile famille tena ikajikutana bibi na bwana na wakaisha maisha yao ya bien. Ah, hii histoire inaisha bien sana, inaisha iko na raha ya retrouvailles. Vous pouvez vous imaginer après tant d'années. Na ndio kwa historia yetu ya leo inaishia pale. Nashukuru sana kwa équipe technique. Merci beaucoup à NF Studio. Merci à Chibashimba Benz derrière la caméra. Merci à Jean Patquiz ya Liroa. Na tukutanane à la prochaine. Tuaime, tu partager vidéo na tujiabonner. Mungu ababariki. Peace.